Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana kwenye Mastori ya Town. Of course mimi nafahamika kama Lady T, na hii ni story ambayo inaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo ada. Bana, kwenye page ya msanii Shilole, nazungumzia kwenye page yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Official Shilole. Inaonekana akiwa ameposti picha ambazo zimewaweka watu kwenye sintofahamu kidogo, picha ambazo zinaonyesha akiwa ameumizwa vibaya kwenye uso wake na kwenye macho na sehemu zingine za uso wake, hii ikiwa inaonekana kama amepigwa vibaya mno, lakini picha hizo zikiwa zimeambatanishwa na ujumbe mzito kabisa, huku akiwa anaonekana alikuwa ameuandika akiwa na majonzi ya kutosha kabisa kama jinsi ambavyo anaonekana mahali hapa. Sasa mimi nitakusomea tu vile ambavyo ameandika na kunukuu maneno yake. Shilole ameandika hivi: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha kuwa ndoa yangu haina tatizo lolote, huku ukweli ukiwa hauko hivyo kabisa. Yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu akipigwa, niliwaambia wapaze sauti zao. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kutoka kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua ninaendeleaje. Nauguzwa na watu baki tu hospitali, na bado manyanyaso mengine akinionyesha. Hii ninayoita ndoa, uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Lakini leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani? Hapana, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua kuwa tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau pamoja na usaliti. Siku mbili zilizopita, baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena ninamheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoniona kwenye picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hii mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa bila sababu. Na huo ndio ujumbe mrefu ambao umeuandika Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionyesha huzuni namna ambavyo alivyokuwa anafanyiwa na mume wake kwa muda mrefu, na leo ameamua kuvunja ukimya na kuweka ujumbe huu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia sambamba na hilo, kumekuwepo na comments za kutosha kabisa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, hususan kwenye game ya Bongo Fleva na watu wengine mashuhuri tu, kuelekea kile ambacho kinaonekana amekionyesha Shilole kwenye mtandao wa Instagram. Lakini pia wasanii mbalimbali wameonyesha kusikitishwa kwa kile ambacho Uchebe amekifanya kwa mke wake, I mean kwa aliyekuwa mke wake, kutokana na ujumbe ambavyo unavyosema. Msanii wa kwanza ambaye ameweka comment yake hapo na kuonyesha kusikitishwa ni Official Nandy. Ameandika I say Mungu akuinue sister, huku akiweka viemoji vya kulia. Msanii Luludiva pia amecomment na kuandika I say pole sana, huku akionyesha huzuni. Lakini pia Linex Sunday Mjeda ameandika pole sana Shishi da, huku akimalizia kwa kusikitika.
Na hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimeonekana sehemu tofauti tofauti, lakini pia Flaviana Matata, tunamfahamu kabisa modo huyu ambaye anatuwakilisha vizuri, ameandika pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love you sana. Lakini pia Faiza ALLY akamalizia na kusema kwamba kila siku nasema kuna umri ukifika watu wanahaha na ndoa, wanajiokotea tu. There is nothing wrong kuwa single kama hujapata the right person. Pole, ila hapo hamna mume. Kitoto kidogo hakijui hata thamani yako. Huo ndio ujumbe wa Faiza ambao nitamaliza nao kwenye Mastori ya Town. Lakini pia usisahau kusubscribe Global TV Online kwa kuendelea kupata updates mbalimbali, lakini pia kutembelea kwenye social networks zetu kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuendelea kupata story na updates za kutosha. I go by the name Lady T. Tukutane tena mida ya baadaye baadaye. Till next time, bye bye.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.